Tukubali kwamba football ni moja ya mchezo ambao una matokeo ya kikatili sana, sio poa. Bwana, tumetoka kushuhudia moja ya mchezo mkubwa sana katika ligi kuu ya nchini Uhispania, La Liga Santander, mechi kati ya Barcelona dhidi ya Atletico Madrid, mechi ambayo imemalizika kwa Atletico Madrid kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Ulikuwa mchezo fulani hivi ambao ulianza vizuri sana kwa klabu ya Barcelona. Barcelona akitangulia kupata goli kupitia mchezaji Pedri katika dakika 30 ya mchezo akipokea assist kutoka kwa Gavi. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, Barcelona walikuwa wakiongoza kwa goli 1-0 dhidi ya Atletico Madrid. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili ambacho kiliwateketeza kabisa Barcelona. Dakika ya 60 ya mchezo, Rodrigo de Paul anaisawazishia klabu ya Atletico Madrid. Scoreboard inasoma Barcelona 1, Atletico Madrid 1. Mpira ukaendelea kupigwa, Barcelona wakishambulia kwa kasi katika lango la Atletico Madrid, lakini wamefanya mashambulizi mengi ambayo hayakuwa na matunda yoyote. Hapa ndipo ile kauli ya siku ya kufa kwa nyani miti yote huteleza inatimilika. Katika kipindi cha pili cha mchezo huu wa Barcelona dhidi ya Atletico Madrid, Barcelona walipata nafasi nyingi sana, nafasi za wazi ambazo wameshindwa kabisa kuzitumia. Lakini isivyokuwa bahati kwa klabu ya Barcelona, dakika za jioni kabisa, dakika ambazo Barcelona walikuwa wanatarajia aidha wangeweza kuongeza goli lingine la pili ili waondoke na ushindi katika mechi ya leo, ndo dakika ambazo Alexandre Sorloth anaokwamisha mpira wavuni na kuandika bao la pili kwa Atletico Madrid. Full time Barcelona 1, Atletico Madrid 2. Ni mechi fulani hivi ambayo kiukweli Barcelona walitawala kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia ball position Barcelona waliongoza kwa asilimia 63, huku Atletico Madrid wakimiliki mpira kwa asilimia 37. Mashuti yaliyopigwa na Barcelona ni mashuti 19, huku Atletico Madrid wakipiga mashuti 5 tu. Mashuti yaliyolenga lango kwa Barcelona ni mashuti 7, huku Atletico Madrid mashuti 4 tu kwa Atletico Madrid ndio yaliweza kulenga lango, na mashuti hayo 4 mawili yamesababisha goli. So ni mechi fulani hivi ambayo Atletico Madrid walikuwa na bahati sana na mechi hii. Matokeo haya yanawapeleka kileleni moja kwa moja Atletico Madrid wakiwa na alama 41 katika michezo 18 waliocheza, wakiwa nyuma kwa mchezo mmoja dhidi ya klabu ya Barcelona. So kama wakishinda hiki kiporo kinachofuata, basi watakuwa na alama 44, huku Barcelona wakiwa na alama 38 zile zile. Kwa hiyo watakuwa mbele kwa Barcelona kwa alama 6. Si kinyonge. Nafasi ya pili kwa Barcelona ikiwa na alama 38 katika michezo 19 aliocheza, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Real Madrid wakiwa na alama 37 katika michezo 17 aliocheza, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Real Madrid ambao wana alama 37 katika michezo 17 wakiwa nyuma kwa michezo miwili dhidi ya mahasimu wao Barcelona. Wako nyuma kwa michezo miwili lakini wako nyuma kwa alama moja tu. Kwa hiyo kama watashinda viporo vyote viwili na wao watakuwa, kwa hiyo kama wataweza kushinda viporo vyote viwili watasogea mbele kabisa, watawashusha Barcelona kushuka nafasi ya tatu. So watakuwa na jumla ya alama 43 wakiwa nyuma kwa alama moja dhidi ya Atletico Madrid ambao wako nafasi ya kwanza, kama endapo watashinda hivi viporo viwili ambavyo viko mkononi mwao. So kama wakishinda wakiwa na alama 43 watakuwa na wazidi alama 5 klabu ya Barcelona. So Barcelona mechi ya leo imewatengenezea ugumu zaidi wa kuendelea kushikilia kilele cha msimamo wa ligi ya nchini Uhispania, La Liga Santander. Wanahitaji kupambana sana kuhakikisha kwamba kila mechi ambayo inakuja mbele yao wanaweza kuiwin, jambo ambalo sio rahisi, jambo ambalo ni gumu kwa kweli. This time around kila timu inapambana kumshusha mwenzake. Nafasi ya nne iko Athletic Club ikiwa na alama 36 katika michezo 19, huku nafasi ya tano ikiwepo Mallorca ikiwa na alama 30 katika michezo 19 aliocheza. Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment kwa jinsi unavyoutazama huu msimamo wa ligi ya nchini Uhispania, La Liga Santander. Unaona timu gani ambayo inaweza kumaliza kinara katika msimamo huu wa ligi? Je, ni klabu ya Atletico Madrid Barcelona ama Real Madrid? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapo ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.